Karibu sana katika sehemu nyingine. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa kabisa. Karibu sana uweze kuungana na mimi ndani ya makala Simulizi. Nimejipanga kabisa kwa ajili ya kuongea na wewe, kukupa simulizi tamtamu ndani ya wakati huu. E bwana, katika sehemu ile ya tatu tulishia mahali ambapo kuna kijana mmoja alikuwa ameingia kwenye apartment ambayo mwanadada Dilara pamoja na Alora mahali walipokuwa wanakaa. Lakini alipoingia aliingia moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha mwanadada Alora, alafu akatoka spidi. Kitendo kile kilimfanya Dilara kumuuliza huyu ni nani au ni mwizi? Lakini tuliona kwamba hakuwa mwizi. Lakini Alora hakuwa tayari kabisa kusema kwamba yule ni nani. Lakini pia hatukujua ni nini ambacho kiliendelea pale. Lakini kuna upande mwingine wa mwanadada Larissa, hatukujua kwamba mahusiano yake ya kimapenzi sasa pale ameanza upya au imekuwaje. Na je, vipi mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanadada Dilara pamoja na Bruno? Tuliona kwamba Dilara alisema kabisa kwamba katika moyo wake hajamuelewa kabisa moja kwa moja Bruno, lakini alishikwa tu na tamaa. Eh bwana, sasa hatujui kama wanaendelea moja kwa moja, wanaingia katika mahusiano ya kimapenzi, maisha yatakuwaje, hatukuelewa. Sasa karibu sana katika sehemu hii ya 4 tuweze kujua mwendelezo wa simulizi hii. I say, mimi nikukumbushe tu kwamba kama wewe bwana ni mgeni katika channel yetu hii na bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, basi bonyeza hilo neno kabisa ili kusudi uweze kuwa mwana familia katika channel yetu hii, tuweze kuwa pamoja kila wakati. Usiache pia kutoa comment yako hapo chini unapokuwa unasikiliza simulizi hii. Pia usiache kulike ili tuweze kuwa pamoja kila wakati. Okay? Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Karibu, karibu, karibu sana. Nikamuuliza Alova, nikamwambia huyo kaka ni nani? Vipi, ni mwizi? Mbona umeogopa? Alova alibaki akiwa amenitazama tu kwa akiniambia kwamba sio mwizi. Nikamwambia ni nani sasa? Nikakuta Alova ana, yani moyo unamwenda mbio, alafu haniambii chochote. Jasho linamtoka. Nikamwambia vipi? Hamna. Basi tu imeisha hiyo basi. Nikamwambia Alova, hebu acha mambo yako bana. Basi kitu gani? Si useme kama ni mwizi tupige kelele. Hapana. Alova hakutaka kuniambia kitu. Alienda akaingia chumbani kwake, nikamfuata mpaka kule. Nikamwambia hebu niambie shida ni nini? Akaniambia amechukua simu yangu. Nikamwambia sasa amechukua simu yako? Wewe unamjua? Ni story ndefu. Story gani? Shoga yangu, labda tu nikwambie. Unajua kuna mambo bado sijakwambia mengi tu. Yaani tuseme ngoja tu nikwambie kuhusu huyu, afu nitakwambia. Yaani huyu hapa, huyu alikuwaga ni mtu wangu. Kwa hiyo anapafahamu hapa. Lakini tuliachana, lakini ana wivu huyu mkaka, ananiganda. Yaani mara kwa mara ananiambia atanifanyia tu vitu vya kunikomoa. Sasa leo amekuja hapa, anajua amechukua ile simu yangu, anajua kuna video fulani ziko mle ndani. Ndio kitu anachokitaka tu hapo ili aweze kuziposti. Lakini video zenyewe ni za kawaida sana. Sema tu sipendi anavyozitumia kwa sababu anaposti video tukiwa na yeye, tunapiga selfie, hamna video chafu. Lakini sipendi. Na basi tu ameniudhi, kuna vitu vyangu vingine viko pale. Sasa sijui atairudisha au vipi. Kaambia shoga yangu, yaani kwamba mtu alikuwa ni mtu wako, mmeachana afu anakuja anachukua simu yako, unashindwa kumuitia mwizi hapa akachezea kichapo. Hamna, hata ningemuitia mwizi wasingempiga, maana hapa wanamfahamu. Na ndio maana amefanikiwa hata kupenya pale getini. Kwa sababu wanamfahamu, alikuwa anakujaga hapa kwangu. Na sikuambia watu kama nimeachana naye, niliacha tu hivyo hivyo, sikutaka kuwashirikisha watu mambo yangu.
Haya bwana. Kwa hiyo umeamua simu iende hivyo hivyo. Simu sasa kitu gani? Simu ile pale ile ni iPhone. Kwa hiyo nakwenda tu na iflash sasa hivi jukwaa juu. Wanaifuta inakuwa haina kazi yoyote, atabaki na kopo tu. Halitamsaidia chochote. Labda wape watoto wachezee. Una moyo pole mwaya. Ameniuzi tu, kuna vitu vyangu viko mle ndani, nimeumia, lakini kuhusu simu hata sio shida. Yaani simu mimi hata nikitaka sasa hivi tu. Yaani sasa hivi tu hapa nikifika nachukua simu tena kubwa zaidi ya ile. Mimi ni muda wote simu sio shida zangu. Kamwambia bana, aheri yako bwana shogangu. Mimi simu ile natamani kuwa nayo kama ile. Sasa kwani Bruno hajakununulia? Nikamwambia hapana, hajanunulia. Bruno atakununulia. Bruno mwenyewe kwao, si unajua? Bruno hana shida, Bruno mambo safi. Bruno unajua, Bruno mimi nilipishana naye sio kwa sababu gani? Sema tu kuna maisha yake fulani hivi anayapenda, afu mimi nilikuwa sipendi. Mlipishana naye? Mlipishanaje yani? Dilara, wifi yangu, dada yangu, rafiki yangu. Kuna kitu labda nilikuwa bado sijakwambia, najua. Ni hivi, kuhusu mimi pamoja na Bruno tulikuwa ni wapenzi. Unasemaje? Ya, nilijua tu tahamaki, lakini ndio hivyo nakwambia. Mimi na yeye tulikuwa ni wapenzi. Ila hatukugombana, ila yani tulipishana namna ya kuishi. Nikajikuta tu kwamba mimi sipendi maisha anayotaka yeye. Alafu kuna maisha fulani anayataka afu mimi siyataki. Ya, kama vile. Kwa hiyo tukaamua tu tufike mwisho. Lakini tuliamua kubaki kuwa marafiki kwa sababu mambo mengine yote tulikuwa tunaendana. Ila tukaamua tubaki tu marafiki. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona bado ni rafiki yangu. Msikilizaji, Alova alivyoniambia vile, niliamua sasa kuhoji ili niweze kumdadisi. Nilishangaa alivyoniambia kwamba walikuwa wapenzi, eti yeye na Bruno. Ikabidi nimuulize, nikamuuliza, wewe na Bruno mlikuwa wapenzi kipindi gani hicho? Sasa hivi imepita zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kitu kama mwaka mmoja na nusu uliopita hivi ndo tuliachana. Alivyosema vile, aisee, nikagundua kwamba kumbe kipindi dada yangu Larissa yeye akiwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Bruno, akiamini kwamba yeye hampi na Bruno ni mstaarabu, kumbe kipindi hicho ndicho kipindi ambapo Bruno alikuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alova. Niliendelea kumuuliza zaidi, nikamwambia, na mlianzana lini? Akasema, kuanzana kwa kweli sikumbuki vizuri, lakini nilikaa naye kama zaidi ya almost miaka miwili hivi nilikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Alivyosema vile nikagundua kabisa kwamba dada yangu Larissa yeye ndo alikuwa hayupo tu hajielewi, lakini mwenzake Bruno alikuwa bado yuko kwenye mahusiano ya mapenzi na alikuwa anaishi na wanawake kama kawaida. Nikamwambia, he, makubwa. Sasa kwa hiyo hapa yeye ndo anayekulipia hii apartment. Akacheka pale akaniambia, hapana, yani no, best yangu mimi najimudu vizuri sana. Yani mimi najimudu pengine kuliko hata yeye Bruno alivyo. Kwa sababu kwanza kitu kilichofanya tugombane ni kwamba alikuwa anapenda sana maisha ya siri. Kwa hiyo mimi nikaogopa, nikahisi kwamba huenda na mpenzi wake. Sikupenda maisha ya siri. Kuna mazingira nikimwambia tuende alikuwa hataki. Nikimwambia tupige picha, clip pamoja tuposti, hataki. Nilihisi tu kwamba ana mtu wake mwingine. Sasa sijui ndio ulikuwa ni wewe au ni vingine. Nikamwambia aku we Bruno mimi sina muda mrefu kiasi hicho na yeye. Akaniambia basi ndio hivyo. Lakini niliona mwanaume ambaye anaamua kujificha ficha kila kitu, ukimwambia hivi hataki, lakini anataka tu mlale pamoja sijui nini, lakini mapicha picha, yani picha zile ukitaka kupiga picha na yeye uposti, anakuchagulia mkao wa kukaa naye, klipu hataki, anataka ni mwe watu labda watatu ndo anakubali. Ile shumi nilimwambia tu kwamba haiwezekani bwana, naomba tuishi tofauti. Akaniambia, alikataa mwanzoni, lakini baadaye akaniambia basi sawa. Na huwezi amini, tulifanya kipati kidogo hapa ndani. Ndani hapa hapa kwenye hii apartment. Watu huko nje wote walikuwa hawajui. Lakini tulifanya mimi pamoja na Bruno na rafiki zake wengine wawili. Tulifurahi tu, tuliamua kuenjoy tukiwa tunaagana kwamba hapa penzi letu ndio limefika mwisho. Na watu huko nje walikuwa hawajui. Lakini tuliahidiana mimi na Bruno kwamba tunabaki kuwa ndugu siku zote. Na ndio maana hata juzi alipokuja hapa akaniambia kwamba anataka angalie apartment amtafutie mtu wake. Nikamwambia unataka uniletee shemeji, unataka uniletee wifi yangu? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi mimi naomba nikae naye hapa hapa kwa sababu mimi sipendi kukaa mimi mwenyewe. Hizi apartment kweli vyumba vitatu, sebule, sijui nini kila kitu. Mimi sitaki kukaa mimi mwenyewe, nahitaji kukaa na mtu. Kama ukimleta sio vibaya. Au ana vitu vingi sana. Bruno akaniambia hapana, ndio maana nikamwambia uje tukae na wewe hapa hapa. Sikujua ni wewe. Sasa sijui ni wewe au kuna mwingine, lakini aliniambia hivyo, ndio maana nikamwambia mlete tukae na yeye hapa hapa. Ndio hivi sasa ndio wewe umekuja. Lakini alikuwa ni mtu wangu na tumeachana kwa amani zaidi ya mwaka na, lakini bado ni marafiki wa kawaida. Msikilizaji, unajua nilichoka aliponiambia vile. Story yake Alova ilikuwa ni story ambayo ilionisisimua sana. Alora alinieleza vitu ambavyo si rahisi sana kuvipokea ukiwa kama ni mwanamke ambaye uko na mtu unayempenda, alafu unasikia kwamba eti mtu ambaye alikuwa ni wa kwake ndo mnakaa naye. Nilijiuliza nikasema, hivi kweli hapa si ndo tunakwenda kuolewa watu wawili pamoja hapa? Nikamwambia kwa hiyo kumbe wewe ni mke mwenzangu. Akaniambia no, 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 no. Usiseme hivyo kabisa. Siwezi kuwa na Bruno mimi tena. Na yeye mwenyewe analijua hilo. Na sidhani hata kama yeye mwenyewe ukimwambia kwamba rudiane na mimi atakubali. Tulipishana maisha. Yaani tulipishana maisha kwamba yeye kuna maisha anataka. Mimi nafikiri kama kwako wewe naruhusu muweze kupiga picha pamoja mposti au nini, basi itakuwa wewe ndo mtu sahihi. Labda alikuwa ananiona mimi sio mtu sahihi kwake. Alipoongea vile kimoyomoyo, mimi nikasema huyu angejua kwamba mimi sijawahi. Yaani kwanza mimi na Bruno ukiachana na hizo picha zilizovuja za ajabu ajabu hizo video, Bruno mimi sina picha zozote na yeye. Na angejua tu kwamba mimi na Bruno hatuna hata wiki toka tupendane. Angejua tu, kwa sababu ilikuwa sio muda mrefu kivile. Of course wiki iliisha, lakini sasa ile ya kukaa pamoja tulikuwa hatuna picha yoyote bwana. Nikamwambia okay, sawa bwana, lakini ninachokijua ni kwamba wewe ni mke mwenza, hakuna kingine. Sasa kuanzia pale ndo jina mke mwenza likaja. Mke mwenza, mke mwenza, tukawa tunaitana mke mwenza tu pale. Mwenza, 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 basi tukawa tunaitana mwenza hivyo kama utani, lakini kiukweli niliamini kwamba walikuwa wameachana kabisa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamsema mwenzake kwa namna fulani hivi, na niliamini kwamba wameachana kwa sababu isingewezekana yule wawe ni wapenzi alafu akubali kunileta pale pale. Ni kitu ambacho kisingewezekana kwa automatic. Niliamini kweli kwamba wameachana. Basi mimi nikaanza maisha yangu rasmi mimi sasa kukaa naye pale. Pale ndipo akanieleza, akaniambia, unajua uliniulizaga kuhusu kwamba Bruno ndo analipa hapa. Nilikueleza kwamba sio yeye kwa sababu mimi najimudu. Baba yangu mimi ni manager wa TANAPA mkoa wa Katavi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kiuchumi nyumbani mambo sio mabaya. Ni Bruno naye baba yake si ni mkurugenzi. Lakini naweza nikasema kwamba kimaisha tunaweza tukawa tumewazidi pia, kwa sababu babangu pia amekaa kazini muda mwingi na nini kama hivyo. Hivyo simuoni, sijaona hata kitu chochote kilichopungua kwa mimi kutokuwa pamoja na Bruno. Kwa upande wa maisha mimi najimudu yote. Msikilizaji alipoongea vile nikajua kwamba kumbe mimi niko na watu wazito tu hapa jamani. Rafiki ninayekaa naye pale, baba yake ni meneja wa TANAPA wa mkoa wa Katavi. Alafu mtu naye date naye kwa wakati huo baba yake ni mkurugenzi wa manispaa. Akasema haya bwana. Tulianza kuishi maisha pale na siku zikaanza kusogea. Nikawa naenda chuo kama kawaida, tunachukua tu usafiri, naenda. Wakati mwingine nikiwa na wahi, tulikuwa tunaondoka mimi pamoja na Alora, tulikuwa tunaenda zetu chuoni kule kwa sababu naye alikuwa anasoma pale. Sema tu tulikuwa tunasoma kozi tofauti. Basi bwana, tulikaa tukiwa tumemaliza kama miezi miwili hivi tukiwa chuoni. Siku moja Bruno alikuja pale akaniambia, baby, unajua kuna namna nimekaa nimefikiri, naona status zetu tuziweke vizuri zaidi. Status gani? Nafikiri status zetu za mahusiano ya kimapenzi tunapaswa tuzibadilishe. Natamani tuishi maisha huru, ijulikane kabisa kwamba sisi ni mtu na mtu wake rasmi. Nyumbani si wanajua. Wewe si ulishajitambulisha nyumbani? Sitaki hivyo. Nahitaji nikakuvishe pete kabisa na hatua zingine ziendelee haraka iwezekanavyo. Bruno, kumbuka baba yetu alichotuambia pale nyumbani siku ile. Alitueleza kwamba tuweze kukaa hivi hivi tukiwa tunatazamana tu mpaka tumalize chuo ndipo tuweze kuoana. Nalitambua hilo ni kweli, lakini nahitaji nikuvishe pete. Alafu mwishoni mwa semester hii itabidi tufunge ndoa. Babangu hawezi akakubali. Babangu hawezi akakubali twende haraka hivyo. Yaani ukanivishe pete hapo hapo kwenye likizo kipindi hicho tufunge ndoa. Babangu hawezi akakubali hilo jambo. Nisikie Dilara. Unapaswa uwe na msimamo wewe. Ukishakubali wewe babako hawezi akakataa. Nahitaji tuifanye haraka kwa sababu ninahitaji niwe na mke, na mwanamke pekee ambaye ninaweza kumuoa ni wewe. Nahitaji ukanipikie, niishi na wewe nikiwa na furaha kwamba niko na mke wangu. Sihitaji swala la kwamba eti nakutafuta mara uko wapi, mara nije kwako, mara uko, sitaki. Nahitaji ukitoka huko unarudi nyumbani. Nimekuelewa, lakini swala la ndoa tulisubiri. Hicho kipindi cha likizo, tukimaliza semester hii likizo fupi, ndo twende ukanivishe pete. Lakini tusubiri kwanza kuhusu ndoa. Ni vizuri ndoa yetu ikapata mibaraka kutoka kwa wazazi. Sio jambo zuri kama tutafunga ndoa wazazi wakiwa hawajapenda. Okay, basi tutaangalia itakavyokuwa, lakini mimi nilikuwa natamani sana tuweze kufunga ndoa hapo hapo. Nikuvisha pete tukae muda mfupi sana kabla ya kuanza semester nyingine wewe. Basi mimi niwe tayari nimeshakuwa huko ndani kama mke wangu. Okay, lakini naomba tuendelee kusikiliza ushauri wa baba, lakini tunaweza ukanivisha pete.
Alafu tukaangalia maisha mengine kwanza. Sawa, siwezi nikakubishia kwa sababu lazima tukubaliane. Hivi ulishamalizana lakini na dada yangu mshaongea hayo mambo yakaisha? Kuhusu dada yako bwana, mimi sijawahi kumtafuta tena kwa sababu niliwahi kumtafuta akawa hataki kuongea na mimi. Kwa hiyo baadaye mimi nilimpotezea, sikutaka tu kuendelea kumtafuta tena. Naona kama labda ndo namtonesha kidonda. Niliamua kumwacha ili aweze kurecover taratibu. Dadangu hatuko sawa, sijawahi kuongea naye kwenye simu. Ninajaribu kufikiri siku tutakapofika nyumbani ukinivalisha pete jinsi ambavyo dadangu atakavyokuwa. Dadangu atakuwa katika hali gani? Nafikiri sidhani kama ni busara tena kuendelea kumwazia sana Larissa dada yako. Yaliyopita yamepita, sasa hivi tuangalie habari ya mambo ya mbeleni. Tukiendelea kuangalia sana huko nyuma tutakwama, kwa sababu kama ni mtu ambaye ana mpango labda wa kukaa na kidonda miaka 10, ina maana sisi na sisi tutabidi tumsubiri miaka 10 amalize kupona kidonda chake ndipo tufunge ndoa au tuendelee na mambo yetu mengine ya kimapenzi. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo nafikiri ungeacha kumwaza sana yeye, ungewaza zaidi kuhusiana na mahusiano yangu mimi na wewe. Sawa. Niko tayari. Msikilizaji, mimi pamoja na Bruno tulikubaliana kwamba mwishoni mwa semesta ile tuweze kwenda nyumbani aweze kunivisha pete. Siku zilienda na hatimaye ilifika kipindi kile cha kuvishana pete tulipomaliza semesta, kwa sababu yeye alikuwa na ratiba zake zingine kwenye upande wa masomo yake. Yeye alikuwa hafuati semesta za moja kwa moja kama sisi. Alikuwa na ratiba zake za kiresearch na kadhalika. Yeah. Basi akaja nyumbani kule, akaongea vizuri, akasema kwamba anahitaji lifanyike tukio la kuvishana pete. Wazazi wetu pale walisema sawa, hakuna tatizo. Larissa alikuwa anaonyesha kuchukia sana alipokuwa anasikia maongezi yale yakiendelea. Alikuwa anachukia sana kiasi kwamba alikuwa ananiangalia na jicho baya kweli kweli. Lakini jambo lilikuwa tayari limeshapitishwa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna. Tulipanga siku ambapo tulikuwa tunaenda kuvishana pete. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Lakini kilichoniuma ni kwamba dada yangu hakuwa na furaha japokuwa alihudhuria katika hafla yetu ile fupi ya kuvishana pete. Nilifurahi nikawa nacheza kwa shangwe kubwa sana pale. Nilikuwa nainyanyua mkono wangu juu kuringia pete yangu niliyokuwa nimevalishwa. Shangwe kubwa sana. Nilifanya michezo ya kuzidi kumkumbatia na kumpigia busu Bruno pale. Huku nikiwa namtazama dada yangu, nilimuona dada yangu jinsi alivyobadilika uso. Kiukweli dada alishindwa kabisa kuendelea kuwepo pale. Larissa alitoka hata kabla ya sherehe haijafika mwisho. Akaondoka, sikumuona pale tena, yeye akaenda nyumbani. Wakati tunacheza pale, bwana, niliona mkaka mmoja pale chini. Alikuwa mkaka mmoja mzuri kweli. Unajua nilimtamani. Nilimtamani tu angalau kutokea kitu chochote ambacho kitanifanya mimi niwe karibu na yeye. Angalau tu tucheze na yeye au tufanye chochote, lakini ilikuwa haiwezekani. Nilimtazama jicho ambalo mwanaume yeyote ukimtazama anaweza akajua kabisa kwamba unamtamani. Unajua kuna ile jicho ambalo mwanamke akimtazama mwanaume, mwanaume lazima aelewe kwamba huyo mwanamke kuna kitu gani anataka. Ndivyo nilivyofanya, nilimtazama yule mkaka. Nilikuwa najaribu kucheza na Bruno, lakini akili yangu yote ilikuwa imehama iko kwa yule kaka ambaye alikuwa yupo pale ndani ya ukumbi tuliokuwa tunashangilia. Yule kaka alikuwa mzuri bwana. Mimi sijui nina mapepo gani, lakini nilimtamani vya kutosha. Tulicheza pale tukamaliza, party ikaendelea pale, shangwe kama zote. Baada hapo Bruno akaniambia basi inabidi tuende tukatulie kwenye lounge. Kuna sehemu niliyoandaa ambapo tunaweza kutulia kumalizia usiku wetu. Nikamwambia sawa. Tulitoka pale kwenye sehemu ya ukumbi, baada ya muda kuisha tukaenda sasa sehemu ile ya chumba ambapo alipokuwa amesema tunapaswa tupumzike pale.
Tulipoingia mle ndani nilishangaa kukuta kwamba nilipotoka tu pale kwenye ule mlango nilishangaa tena kumuona yule kaka akiwa anapita. Bwana we, kumbe yule kaka bwana alikuwa anafanya kazi katika hoteli ile kwenye ule ukumbi, alikuwa anafanya kazi pale pale. Kwa hivyo yeye pale ndio ipo makazi yake. Kwa sababu nilimuona muda huo akiwa amebaki na suruali ile ambayo alikuwa amevaa, lakini t-shirt alikuwa amebadilisha, afu akawa yuko kwenye mishemishe za hapa na pale, anasogea kule, anaenda kule ukumbini, anarudi. Nikaona t-shirt aliyokuwa ameivaa ina jina la ule ukumbi pale. Nikagundua, kumbe huyo anafanya kazi hapa. Nilirudi zangu ndani na kumkuta Bruno akiwa amelala. Alikuwa amejilaza akiwa ametabasamu na bashasha kubwa sana. Alianza kuniita pale kwamba ili aweze kunisogeza karibu yake. Na mimi wakati huo nilikuwa niko na zile night dressing, nguo zangu za kulalia. Kama unavyojua bwana, vinguo vya kulalia vyepesi vyepesi. Sasa Bruno alivyonivuta karibu yake kwenye kiwanja cha mechi, akili yangu yote bado ikawa inamwaza yule kaka, nitampataje? Nitampataje yule kaka? Sasa nitatoka hapa hapa tena nikisema naenda wapi? Kwa sababu muda ule nilisema naenda kumwangalia rafiki yangu, lakini nilikuwa nataka nirudi kule ukumbini ili niweze kumwangalia yule kaka kama nitamuona kabla hajaondoka. Nilitamani nipate hata namba zake za simu. Msikilizaji, Bruno alianza kuhitaji mechi. Nilikuwa nikimpa mechi, lakini hisia zangu zote zilikuwa ziko kwa yule kaka. Alikuwa na kakidevu fulani hivi ambako nilikuwa nakatamani mno. Nikasema basi sawa. Bruno tulicheza naye mechi, lakini hadi yeye mwenyewe aliniuliza, vipi? Umechoka au una shida gani? Nikamwambia hapana, niko kawaida tu. Sema labda tumecheza sana kule ukumbini ndio maana. Bana we. Kweli? Okay, poa. Alikubali Bruno pale. Lakini mimi ukweli kabisa hisia zangu zilikuwa zinawaza nitampataje yule kaka. Basi bwana, tukakaa pale mpaka asubuhi tukatoka. Nikasema sasa hapa mimi ngoja nicheze kama Pele. Nikaandika kikaratasi changu cha namba, nikawa nimekishika mkononi, nikasema nikimuona tu yule kaka nitajua mwenyewe kwamba nafanyaje mpaka nimpe. Kweli wakati tunatoka tulipita sehemu ambapo sasa ni pale kulikuwa na ukumbi kidogo ambapo watu walikuwa wanakaa tu kunywa kunywa pale kidogo kile. Alafu pale pale ndipo kulikuwa na geti ya kutokea. Nilimkuta yule kaka akiwa ana deki pale, anasafisha ile sehemu ya nje ile. Anadeki sehemu ya nje ile iliyosakafiwa ile pale, anaisakafia, anasakafia pale kwenye geti, anamalizia malizia. Bruno muda huo alikuwa ametangulia anaenda sehemu ya parking, mahali ambapo gari ilipokuwa, ili niweze kwenda na yeye pale tuweze kupanda ile gari. Nilimuona yule kaka, nilimtazama jicho langu lile lile, naye akaganda akiwa amenitazama. Nilimnyoshia mkono pale pale. Akaonyesha mkono wake, alivyonishika hivi aligundua kwamba kuna kikaratasi nilikuwa nimekishika. Alikichukua. Sikutaka kugeuka nyuma wala nini. Nilinyosha moja kwa moja mpaka nikafika pale. Tukawa tumeongozana Bruno tukaingia kwenye gari. Kamoyo kangu pale kanalia ti, ti, ti. Na waanza sijui kama Bruno aliniona, lakini kweli alikuwa amegeukia huko mbele, lakini sasa unajua ukiwa umefanya makosa mara zote unaamini kama unakimbizwa na mtu, umegundulika kama hivyo. Kwa hiyo nikawa na mashaka yangu. Nikasema sasa hata kama ikitokea Bruno hajaona, lakini kama kuna mtu yeyote anamfahamu akiwa ameona huu mchezo, nitakuwa nimejitia matatizoni. Ingia kwenye gari pale nikatulia. Bruno akawa ananifurahia sana pale ndani. Yaani unajua nini mpenzi? Tumetoka kufanya ndani, lakini kila nikikuona mimi ninachotamani kufanya ni mapenzi tu. Natamani tungefanya kidogo tena hapa ndani. Wewe, yani tumetoka ndani sasa hivi kufanya afu tufanye tena ndani ya gari. Ah bwana, wewe ni wa kwangu sasa hivi bwana. Kwani kuna tatizo gani? Tufanye bwana. Ah, hapana bwana, baadaye. Ah, tufanye bwana, sasa umekuwa wangu, afu bado tusubiri baadaye. Basi shike basi uichezee. Bana we, Bruno alitoa gari na kuisogeza na kuipeleka mahali ambapo kulikuwa na utulivu zaidi. Akavuta kiti pale, akajilaza pale, akaniambia ichezee inawashawasha.
Inawashawasha hapo, Icheze cheze basi hapo alafu tuondoke kama hutaki. Bana mimi nilianza kuichezea. Sasa mimi mwenzenu, ulevi wangu ududu bwana. Mimi unajua pombe sinywi wala nini. Ulevi wangu mdudu. Nilivyoanza kumchezea nikambugia. Bwana wewe. Nani aache tamu kama ile? Nilimbugia, nikalamba koni hapo, nikalamba koni hapo. Oh, nikasema we usinidanganye. Kwani huyu mume wa nani? Sasa hivi wa kwangu. Nikaikalia. Tukacheza mechi pale, tukapeana magoli pale. Tukatoa draw pale. Akaniambia, sisi ndo mambo sasa. Nikamwambia lakini wewe unapenda wewe. Akaniambia sasa nitapenda kitu gani rafiki yangu tofauti na hiki? Na ndio maana sasa hivi nishakutangaza rasmi kwamba wewe ni wa kwangu. Nikamwambia lakini unakumbuka kwamba dada yangu alitoka hata kabla ya sherehe kuisha? Nilimuona pale alikuwa hapendi, lakini nishakwambia huyu achana naye. Yaani huyu usimuwaze. Huyu utamwaza kwenye mambo ya kifamilia, lakini mambo ya mapenzi yako mimi na wewe usimwaze sana. Atakupa taabu, achana naye. Sawa bwana. Tuliondoka pale na kurudi nyumbani. Bruno hakuweza kukaa nyumbani kwetu pale. Yeye aliondoka na kwenda nyumbani kwao. Pale nilikuwa nafahamika kama mpenzi rasmi sasa wa Bruno. Lakini dada hakuacha kuchonga pale ndani. Akawa anasema, haya, mmefika hapo mlipofika, ngoja tuone bwana. Kwa sababu mdogo wangu wewe mimi nakufahamu. Ila mtunze Bruno. Mtunze Bruno bwana. Bruno ni mwaminifu, hana matatizo. Tabia zako tu mbaya ndo zilizofanya mpaka Bruno akaingia kwenye matatizo ya kunichiti mimi. Lakini kabla ya wewe, Bruno alikuwa mwaminifu kweli yani. Mungu wangu, nikasema kweli. I say, dada yangu Larissa mshamba mapenzi. Nikawa najisemea tu, angejua kwamba kipindi wako wote ndo kipindi ambacho Bruno alikuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alora, angejua hata asingesema hivyo. Nilinyamaza tu, sikutaka kumwambia kitu kwa sababu nilikuwa natamani sana dadangu aweze kupona matatizo yake ya kidonda ambacho nilichomtia kwa kutoka na Bruno. Nilimwambia tu dada bwana, niombee. Akaniambia kwani mimi siku zote mimi ndo nilikuwa nakuombea? Nikamwambia niombee dada yangu ili tufike siku ya ndoa, tufunge ndoa yetu iwe salama. Mimi kwani nafikiri mimi nakuombea mabaya? Siku zote hizo toka huko sekondari, huko primary ulikuwa unafanya mavitu yako ya ajabu, ni kwa sababu nilikuombea mimi. Hizo ni tabia zako. Najua tu hamwezi kukaa na Bruno. Mimi niko hapa, najua. Lazima utampiga tu matukio. Na usikute ushampiga matukio ni kwa sababu tu bado hajajua. I said dada yangu yule Larissa alikuwa na imani kubwa sana kwamba mimi siwezi kufika mbali. Nilijitahidi kwamba nikasema lazima nijibadilike. Yaani nibadilike, nihakikishe kwamba mimi nakuwa mtu mzuri. Haya, nabadilikaje? Nikakumbuka kwamba tayari nina tamaa na mkaka wa watu anayefanya kazi kule kwenye ukumbi ambapo tulipokuwa tunafanyia sherehe yetu. Kwa hiyo dada yangu Larissa alivyokuwa anaongea pale, nilikuwa naona kama ananiona vile nilichokuwa nimekifanya kule. Nikasema lakini nitajitahidi. Ila nitajitahidije yule mkaka nimempenda? Sema potelea mbali. Liwalo na liwe. Mbona Bruno yeye alimchiti dada yangu? Mbona Bruno yeye alimchiti dada yangu wakati wako naye, lakini kumbe alikuwa yuko na Alora. Mimi nitafanya vyovyote vile itakavyokuwa. Basi msikilizaji, mimi nilikaa, nikawa nawaza. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bwana wewe, yule kaka hanitafuti wala nini. Nikasema Mungu wangu, yule mkaka atakuwa amenidharau ujue. Unajua, yani mtu nimempa namba tena kwa siri kumuonyesha kabisa kwamba nimempenda, lakini bado anaamua kuto kunitafuta kweli. Yule kaka amenidharau sana. Nikawa mimi ndo nafikiri hivyo. Nikawa lakini pia nawaza, ile ina maana zile namba nilizikosea kwamba ametafuta kunitafuta na hazipatikani. Au nilishindwa kuziandika zote, lakini hapana. Mbona nilizihakiki? Nilifikiri sana kuhusiana na zile namba na yule kaka. Hakunitafuta bana mpaka wiki ikaisha.
Sasa siku za likizo nazo zilikuwa zimeyoyoma sana. Nilikuwa napaswa nirudi shuleni kule chuoni. Tulipanga kwamba tungeondoka na gari ya Bruno. Na hapo sasa tulikuwepo kule nyumbani, alikuwepo pia, alikujaga Alora, naye alikuja kushuhudia tukio zima la uvishwaji pete, kwa sababu chuoni sio, hakuna umbali sana na nyumbani. Ni mwendo wa masaa mawili tu, sio kwa watu ambao wenye usafiri hata ni sehemu tu ya kwenda, unaenda unarudi. Na hiyo hapo masaa mawili ni kwa sababu kuna kuwaga na mafoleni hapa na pale, lakini kama ungekuwa sio foleni, ni dakika ngapi tu chapu. Basi kwa hiyo siku ya kurudi chuoni tulikuwa tuko kwenye gari, mimi, Alora pamoja na Bruno. Tukawa tumepanda gari sasa tunarudi. Sasa Bruno alisema kwamba kuna sehemu anataka pitie. Anasema kuna sehemu nataka nipite, alafu ndipo tutaingia kule chuoni. Sasa ili tufike maeneo ya chuoni, kuna sehemu tulikuwa tunapita, kulikuwa na msitu mmoja hivi mdogo mdogo, lakini ule msitu ulikuwa unaogopwa sana. Sasa sisi tulipita pale, afu jua lilikuwa limeshazama, ndo limeanza kuzama. Msikilizaji, tulitekwa pale pale, tulikuta kumewekwa magogo njiani, alafu tumeshikwa pale, tukaambiwa tuelekezwe, tukaelekezwa maporini. Gari ikawa inatembea huko maporini, inakanyaga mamiiba manini, ikaingia mpaka huko ndani, alafu tukawekwa wote chini ya ulinzi. Bana, makaka yale yalikuwa yamevaa maski zile za usoni, unajua zile kofia ambazo zinaacha macho tu, makofia yale wamejificha, wameshika mapanga na nini pale, vurugu pale, wakaanza kurusha mabapa pale, pige mabapa. Wakaka wale walikuwepo si chini ya 6 hivi. Kumbe bwana, wale wakaka walikuwa wanajua kabisa kwamba ile gari ni ya watu gani. Walikuwa wanafahamu kwamba watoto walioko pale ni watoto wa vigogo, kwa hiyo pesa hawezi kukosa. Maskini ya Mungu, mimi kumbe nilijichanganya tu, lakini nilikuwa sihusiki bwana. Pale alikuwa analengwa zaidi Bruno, mtoto wa mkurugenzi, pamoja na Alora, mtoto wa meneja wa TANAPA. Tukawekwa bana chini pale, tulikula bapa, mabapa ya mapanga yale, pa pa, wewe toa hivi nini. Wakaingia kule ndani kwenye gari, wakapakua pakua kule, wakakagua, wakatoa PC. Sema walipata PC, kulikuwa na PC pale nzuri sana, alikuwa anatumia Bruno. Na mwenyewe alikuwa na PC chake kidogo cha touch kikali vibaya mno. Alora alikuwa yuko nacho. Imechukuliwa simu sui nini, vitu kibao amechukua pale. Akatuambia sasa kinachofuata hapa, kila mwenye utamu atautoa. Kila mwenye utamu hapa atautoa. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa inakuwaje? Wakatutenganisha. Kila mmoja akapelekwa kivyake. Bruno akapelekwa kivyake na watu kule wakiwa wanampiga piga mapanga ya bapa. Alora akapelekwa upande wake na mimi nikapelekwa, bila mimi sikupelekwa mbali, nilikuwa pale pale tu karibu na gari pale. Wakaka wawili wakaanza sasa kunibaka, wanataka wanibake huku na kule, wewe toa utamu huo sui nini. Kwenye wale wakaka bwana, kila mmoja akawa anang'ang'ana anataka aanze. Sasa kuna mkaka mmoja alikuwa amebaki pale pale kwenye gari, na yeye amevaa yale masoksi ya usoni yale. Aliruka pale haraka akaja pale akamwambia, oya, acheni ufala mwanangu. Oya, dakika tulizokaa hapa zishakuwa nyingi, acheni ufala, tuondokeni. Tuondokeni hapa mwanangu, acheni ufala nyinyi. Yule kaka alivyokuwa anawakataza kwamba wasinibake, na wakati huo alikuwa tayari washachana kufuli langu tayari. Wakaanza sasa kusumbuana naye kupigana huku na kule. Sasa kwenye kupigana kwao walijikuta kwamba wamenyofoana yale makofia ya usoni yale. Nilishangaa kumkuta yule kaka ambaye alikuwa ananitetea alikuwa ni mzuri kweli. Nilimtamani sana yule kaka, msikilizaji. Yani sasa pale yule jambazi nilimpenda kuliko mtu yeyote yule ambaye nilishawahi kumpenda duniani. Sio huko kwa kina Tichaima, sio kwa kina nani. Alikuwa na midomo miekundu hivi, mweupe. Nikasema jamani, weupe wake ulikuwa wa wastani. Nikasema jamani, huyu mkaka mzuri hivi anawezaje kuwa jambazi? Unajua mimi nilikuwa nimezoea kwenye kichwa changu nilivyokuwa nikitajua mtu jambazi, nilivyokuwa nasoma kwenye kichwa changu. Nilikuwa namsoma mtu ambaye ana maengeo usoni, Ashakuwa na meno mabaya. Yaani jitu jitu kweli yani. Jitu la ovyo ovyo. Jamani yule mkaka alikuwa ni mzuri. Bana wewe, hata wewe unayenisikiliza hapa, mwanamke ungemuona yule kaka ungempenda. Sasa nikafurahi jinsi ambavyo alivyokuwa anawatetea. Anavyokuwa ananitetea pale. Anawasukuma huku anafanya hivi, oya nyinyi mafala tutakamatwa hapa, acheni ujinga. Wewe, acheni ujinga nyinyi. Wale wakaka wakasogea pembeni, wakanongonezana kitu. Kidogo akasema wewe dawa yako nkukua wewe. Wakatoa panga ili waweze kumpiga yule kaka aliyokuwa anawakataza pale wasinibage kwa sababu anachelewa kuondoka. Nikiwa niko pale nalia, napiga piga kelele pale huku nikiambiwa ninyamaze kimya. Kidogo huko tukasikia gari ya polisi iko huko kwa chini barabarani huko imekuja kwa kasi. Wakaanza kurusha risasi za juu juu huko huko walipo. Pa pa. Mungu wangu. Wale wakaka wengine wakatawanyika. Yule kaka haraka pale akachukua simu, kwa sababu simu yangu aliichukua, ameichukua yeye. Akaandika namba zake za simu pale, afu akaniambia unitafute. Unitafute, alafu nilinde, nilinde nisije nikakamatwa. Nikasema sasa mimi namlindaje huyu? Yule kaka akakimbia. Mahali pale kwa chini kuna sehemu kulikuwa na mto. Yule kaka alikimbia na kwenda kujizamisha kwenye mto. Tena alivua nguo zake zote, akabaki na boxer, akajizamisha kwenye mto kuonyesha kwamba eti alikuwa anaoga. Ilikuwa ni mbinu moja nzuri sana ya kijambazi, unajua. Akawa yuko zake pale anaoga bwana. Asikia ile milio na yeye anashangaa kidogo. Wale polisi waliokuwa kule walifuata mwenendo wa gari lilipoenda na wakaja wakanikuta pale nikiwa natetemeka sana. Wenzako wako wapi? Ulikuwa na nani? Nikamwambia kwamba wenzangu sijui walipelekwa wapi. Kidogo tukasikia kelele huko mbele wakipiga makelele. Tukasikia sauti ya Laura upande ule na sauti ya Bruno upande huu. Basi wale polisi wakaenda wakawachukua wakaja nao pale. Mmeibiwa vitu. Kwa ile bana vitu vilikuwa vimeibiwa. Mimi tu ndo nilikuwa nimebahatika kurudishiwa ile simu kwa sababu ilikuwa imechukuliwa na yule kaka jambazi mzuri yule. Akanigea ile, mimi nikaichukua. Tukamwambia vitu vyetu vimechukuliwa. Gari si inaweza kutembea? Ndio. Basi ile gari ikatolewa pale, tukaanza kuelekea kupanda pale, ikawashwa, tukatoka zetu mpaka barabarani. Wakaandika maelezo mengine pale, wakatusindikiza, wakatueskoti mpaka sehemu ya nje sasa ya kile kimsitu cha ajabu cha kutisha. Tukafika kule, wakatuambia basi endeni, taarifa zenu zingine tutaendelea kuzikuwa nani, mnaweza kuripoti pale katika kituo kidogo. Nyinyi mmesema mko chuo. Mimi niko chuo. Wewe? Mimi niko chuo lakini niko upande wa masters, kwa hiyo muda mwingi sipo pale. Alijibu Bruno. Basi bwana, mimi pale nikawa natetemeka. Nashukuru Mungu tumetoka salama pale. Tuliambulia mabapa tu, lakini hakuna mtu aliyeumizwa sana. Wale walikuwa ni jambazi wajinga, naweza nikasema, kwa sababu jambazi anakuja kuiba vitu ili apate pesa, alafu hapo hapo anataka mapenzi. Si mjinga huyo. Basi bwana, tuliingia tukaenda zetu mpaka kule kwenye apartment zetu, wakaniacha kule, alafu yeye Bruno akaondoka zake. Sikutaka kuwaambia wenzangu kwamba kuna namba nilipewa na yule kaka kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampenda. Nikafika ndani, nikaiangalia ile namba ilivyokuwa imepigwa, ilikuwa inaisha na 29. Nikaitumia message. Nikashangaa imerudisha delivery report. Nikasema ebo, huyu kaka ina maana yeye amepona hajakamatwa? Kwa sababu kuna mmoja alikamatwa kwa chini kule, alikamatwa mmoja huyo. Nikasema sasa huyu hajakamatwa au simu isije ikawa na yeye alikamatwa afu simu iko kwa polisi. Alafu wakaona mimi ndo nachati naye, wasije wakasema kwamba mimi ndo niliwauza wenzangu. Yule kaka akatuma message, mambo. Nikamwambia poa, we nani? Akaniambia mimi ni JJ. Nikamwambia JJ wa wapi? Akaniambia kwani wewe hiyo namba ulipataje? Mimi si ndo nilikuandikia hiyo namba. Basi alivyosema hivyo nikajua kumbe ni yeye. Nikamwambia sawa. Wewe hujakamatwa? Akaniambia mimi sijakamatwa, alafu wenzangu wengine walikimbia, amekamatwa mmoja tu.
Na wale wengine hawawezi kupatikana kwa sababu hizi connection huwa tunazifanya na mapolisi huwa ndo wanatusaidiaga. Lakini mimi siwezi kuongea mambo mengi hapa. Nahitaji kuonana na wewe. Kwa sababu mimi mwenyewe ninataka nitoroke niende huko mikoani huko nikatulie kwanza, alafu ndipo nirudi mjini. Nikamwambia unataka uonane na mimi? Akaniambia nahitaji nionane na wewe. Au unaniogopa? Nikamwambia hapana, sikuogopi, ila mimi sikuamini. Akaniambia unaachaje kuniamini na kati mimi nilikuwa na wewe pale na nilikusaidia? Unaacha kuniamini hukumbuki kama mimi nilikusaidia na tena nikakurudishia na simu yako? Bado unaniogopa? Msikilizaji, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nina hisia za kimapenzi kwa yule kaka, nilikubali kwamba tuweze kuonana mimi na yeye. Alinieleza mahali ambapo anaweza akapatikana. Alikuwa yuko maeneo ya karibu na chuo pale wakati huo, na mimi nilienda kweli. Alikuwa anakaa kwenye nyumba moja hivi ambazo ilikuwa ni nyumba nzima amekodisha. Aliniambia pale huwa anakuaga na wenzake, lakini sasa hivi wenzake hawapo. Nikamuuliza wenzako ndo wale wale ambao mlikuwa mnafanya ujambazi ndio wote? Akaniambia hapana, hawa wako hawapo huku. Tunafanya kazi moja ni kweli, lakini wao hawapo upande, hawakuwepo siku ile. Nikamwambia kwa hiyo kumbe nyinyi mna mtandao? Akasema ni kweli, lakini unajua mimi ni mgeni kwenye hizi kazi. Kwa kweli sijafanya matukio yanayozidi 5 mpaka sasa hivi. Nikamwambia 5? Ushawahi kuua mtu? Hapana, mtu mimi sijawahi kuua, lakini huenda alikufa kwa sababu nishawahi kupiga mtu mapanga mawili ya karibia na kichwani hapa. Sasa sijui kama alipona au vipi. Lakini zaidi sana ni kuwataitisha tu, kuhakikisha kwamba hawatudhuru. Hivi kwa nini wewe mkaka mzuri hivi afu unafanya kazi ya ajabu hivyo? Maisha tu haya bwana, unajua. Yani mimi unajua mimi nilitoka familia nzuri. Lakini ile familia yangu ilikuja ikafirisika. Afu mpaka mzee anafariki kukawa hamna kitu chochote pale nyumbani. Naona babangu alikuwa ni dokta. Alikuwa daktari wa wanadamu, lakini mpaka anafariki kulikuwa hakuna kitu chochote pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimezoea maisha yangu mazuri. Sasa nilivyoanza kwenda shule kule advance nikakuta maisha yanazidi kuwa mabaya. Niliamua tu kujiunga mimi moja kwa moja na washikaji. Ndipo huko na huko mpaka nikatoboa huko kwa washikaji wakubwa kabisa. Lakini sio kazi ninayoipenda mimi kabisa. Niambia ungeachana bana nayo mambo. Mkaka mzuri kama hivi kweli afu unafanya vitu vya ajabu. Mungu atasaidia tu, tutaacha, lakini ngoja tuendelee kupiga kazi tupate chochote kitu kwanza, maana bila hivyo maisha yatakuwa ni magumu sana. Kwani usijitafutie tu kipato kingine? Na sister, huo mtaji uko wapi? Na mimi hata ningekuwa na mtaji, sijawahi kuishi maisha ya kufanya biashara, kwa sababu unajua hata ile idea nikiwa mtoto mimi niliamini kama ni biashara nitakuja kufanya mabiashara makubwa huku ukubwani, kwa sababu niliamini nyumbani kutakuwa na kila kitu. Lakini sasa bahati mbaya mpaka mimi nakuwa mkubwa, kipindi cha kusema niweze kujitegemea, tayari nyumbani kulikuwa hamna kitu tayari. Kwa hivyo ndo kama hivyo nimeshindwa kabisa kuishi kufanya biashara yoyote, na sina ujuzi. Hata nikipata milioni ngapi naogopa kabisa kwamba naweza nikazingiza afu zikapotea tena. Haya bwana, nakushukuru, lakini siku ile ulinizuia mimi nisibakwe. Kawaida sana, unajua mimi nilikuona jinsi ambavyo ulivyo mzuri. Roho yangu iliniuma sana kama wale washikaji wangekupata. Mimi nilitamani nikuweke akiba kwa sababu nilikupenda, nikatamani wewe uwe mke wangu. He, yani mimi niwe mke wako na kati ngoja nikupe tu kwa taarifa yako ni kwamba mimi hapa nilipo, siku mnatuvamia siku ile, nilikuwa natoka kuvishwa pete na mpenzi wangu. Unahisi kwamba nilikuwa sijui? Tulikuwa tunafahamu na tulikuwa tunawafuatilia toka mnatoka chuoni kipindi kile mpaka mnaenda kule. Tulikuwa tunajua tu mtarudi, na kwa kweli tumewasoma vizuri sana, tumewafahamu muda mrefu, nafahamu kabisa.
Na mtu mpaka mtu ambaye aliyekuvisha pete na picha zake. Na namba zake za simu nikwambie tu ninazo. He, we mkaka. Mbona unanitisha? Kazi zetu hizi bwana, huwezi kumwingilia mtu kama hujamfahamu. Ni lazima umfahamu vizuri, anatoka wapi, anaenda wapi, ni nani. Tunawafahamu vizuri na ndio maana tulifanikiwa. Na shida kubwa ilikuwa hata sio wewe. Wewe labda kama ungepewa pesa ubebe, lakini wale watu wawili ambao uliokuwa nao ndio watu ambao tuliokuwa tumewalenga. Sasa wenzako si wamekamatwa? Hawezi kukamatwa, alikamatwa huyo mmoja, lakini pia hizi kazi tunazozifanya nilikwambia, nilikugusia tu kwamba tunafanya na kuna mapolisi ambao tunafanya nao kazi. Kwa hivyo kinachofanyika hapa ni kuhama tu mikoa, unaenda unapumzika kipindi fulani, afu unarudi tena unaendelea na kazi zako. Polisi kule wanafunga lile jalada la kuendelea kukutafuta, unaendelea na mishe zako. Kwa hiyo hawezi kuwakamata na lakini sasa kwa yule aliyekamatwa yule lazima ateseke mwanzo mwisho yule. Lakini ambaye hajakamatwa afadhali. Sasa mimi ninachokuomba ni kimoja tu. Nakuomba sana usije ukanitaja. Labda uamue, kama ukiamua kunitaja mimi kama nikafungwe sawa, lakini elewa kwamba mimi nakupenda na future na wewe. Nataka kujenga future na wewe. Kwa hivyo kama ukitokea mimi nikienda jela kufungwa mimi, elewa kabisa kwamba aliyekwenda jela ni mume wako, na hutakaa upate mwanaume anayekupenda kwa level ambayo niliyokupenda mimi. Hivyo unaongea nini? Wewe si unajua, umesema unajua kabisa kwamba nimevalishwa pete juzi wewe. Dilara, pete sio ndoa. He, ulishalijua mpaka jina langu. Kwa mbona sijakutajia bado jina langu? Nafikiri umesahau kwamba nimekueleza kwamba kazi zetu hizi lazima umfahamu mtu vizuri kabla hujamvamia. Huwezi kuvamia mtu from nowhere. Hizo kazi wanafanya vibaka. Ndio huwa anavamia mtu yeyote, hajui kama ana bastola au ana nini, anavamia tu. Sisi hatuwezi kuvamia mtu tukiwa hatujamfahamu. Sisi tunafanya kazi kiprofessional kabisa. So nakufahamu vizuri kwamba wewe ni mpenzi wa nani? Wewe ni mpenzi wa Bruno. Watu wote mliokuwa pale, data zenu mimi ninazo hapa. Msikilizaji, unajua alivyoniambia vile nilijikuta kama niko uchi mbele yake. Nilijiona kama niko uchi mbele yake kwa sababu ananifahamu, anafahamu, yani anatufahamu, anatufahamu tena. Ningemwambia sasa huogopi kufungwa? Wewe labda kama wewe ukisema kweli nikikamatwa ise nitafungwa kwa sababu watashindwa kututetea. Lakini inapokuja swala la kwamba tunafanywa uchunguzi, tunatafutwa, huwa ni ngumu sana kutukamata kwa sababu huwa tunaishi na mapolisi vizuri, wanafuta yale majalada haraka sana. Ila ukiwa umekamatwa hapo sasa, hata viongozi wa kisiasa wanaingilia, kwa hiyo inabidi ufungwe tu. Hivi wewe ndio ulidondosha kitambulisho pale? Naona kama ile sura ya kile kwenye kile kitambulisho ni sawa na wewe. Wewe walikichukua? Walikichukua pale wakaniuliza kwamba ni cha nani? Nikamwambia sijui. Wakajua kabisa kwamba ni cha wewe, ni cha watu ambao waliokuwa wanafanya ujambazi pale. Unajua mimi nilihisi kwamba pengine nimekidondoshea sehemu nyingine, kumbe ni pale pale walikichukua. Kwa hiyo kinatumika kama data sasa za kunitafuta. Basi napaswa niondoke hapa haraka sana, na ikiwezekana napaswa niende hata nje ya nchi nikatulie hata Uganda huko. Angalau hata kwa miezi miwili mitatu hivi ndipo nirudi. Kumbe kitambulisho changu alikichukua. Ai, ndio hivyo. Nimeona ile sura na hii hapa ni ile ile. Sasa umeitambuaje sura yangu? Si jinsi ulivyo mzuri. Kwa hiyo mimi ukiniangalia mimi nakuwa ni mzuri. We mkaka mzuri, mpaka nilikupenda, afu una roho nzuri, mpaka ukanitetea mbele ya wenzako wasinibake. Yaani si wangenibaka ingekuwaje? Mimi nisingekubali. Bora wangeniua pale pale. Mimi nilikuwa tayari tukamatwe, lakini usionione wakikufanyia kitu chochote cha kinyama pale. Bana mimi nashukuru sana. Hivi kumbe kuna jambazi ambaye ana huruma.
Jambazi ni watu kama nyinyi tu. Ni watu kama watu wengine. Lazima ana roho ya huruma, anaumia, anateseka, analia, anasikia njaa, anakufa, anapenda mapenzi, vitu kama hivyo.
Sawa bana, nashukuru tumeonana. Mimi naomba nikae mbali, usije ukavamiwa hapa muda wote ukaanza kukamatwa na wewe hapa pamoja.
Hapana, huku hakuna mtu anayekuja. Polisi hawafikagi huku. Hakuna polisi anafika kwenye hii nyumba huku. Hebu nisikilize lakini nikwambie kitu. Wala sihitaji kuzunguka sana, nikwambie mimi kweli nitatoka, nitaenda mbali na nitajitahidi, naweza nikaenda hata nje ya nchi au nikaenda mikoani kutulia sana. Lakini nataka nikwambie kwamba ninahitaji kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na wewe. Wewe ndiwe mtu ambaye nimekupenda sana. Kwa mara ya kwanza, yani mhanga anakwenda kwa mchumba wangu.
Wewe, haiwezekani. Kwanza uliniambia unaitwa nani? JJ. Hiyo JJ inamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha Juma Jabu.
Juma Jabu?
Ya, ndo jina langu hilo. Juma Jabu.
Ah, ndo unafupisha kwa kuita JJ.
Ya.
Okay, sawa.
Vipi lakini sasa umenisikia ombi langu ambalo nililokueleza?
Ah, mimi najua unatania bwana. Ni jambo haliwezekani. Wewe si unajua kabisa nina mpenzi.
Di. Nazungumza habari ya mtu wa kukuoa, sio mtu wa kukuvisha pete. Mimi ni mpenzi ambaye nililetwa na Mwenyezi Mungu kwako kwa ajili ya kukuoa, sio kukuvalisha pete. Kwa hiyo naomba utofautishe hivi vitu viwili. Bruno amekuvisha pete lakini sio yeye atakayekuoa. Na nikwambie tu ukweli. Hata nikutazama macho yako yanaonyesha kabisa kwamba yananipenda. Ongea ukweli kama haunipendi. Ongea ukweli, hebu ongea ukweli kama kweli unipendi. Kama unipendi wewe niambie ili niweze kukaa mbali na wewe siku zote. Niambie.
Msikilizaji alipoongea vile, unajua nilitetemeka nikawaza hivi kweli nimwambie kabisa yule kaka kwamba simpendi? Mbona naona kama nafsi yangu inanisuta? Kwa sababu nimetoka, wakati natoka hata kule kwenye apartment zile, namfuata mahali alipo. Huku chini nasikia kabisa pana pashaanza kupiga piga pata pata pata. Yaani tayari. Nilikuwa nawaza tu naenda kukutana na yule kaka. Huku chini kulikuwa kushaanza kujibu. Si unajua mimi tena. Mimi nikishaanza kusikia tu habari za mwanaume jamani, nikishampenda huku jamani, naanza kuvuja kabisa. Naanza kutepeta huko chini. Nimeenda kule nikijua kabisa kwamba leo lazima ichapwe. Yaani na ndo kilichonipeleka. Nikasema ujambazi wake ataujua yeye na aliowafanyia ujambazi, ili mradi mimi amenifanyia wema inatosha. Nikawa nawaza pale ndani hivi, lakini mimi nimekosa nini jamani? Mbona kila kitu Bruno ananipa? Msikilizaji, nilimtazama yule kaka JJ nikawaza kumjibu kwamba simpendi. Niliona aibu. Niliona aibu kwa sababu nilijua kabisa jinsi gani ambavyo ninavyompenda. Nikamwambia, tunaweza kuwa karibu marafiki tu, lakini habari ya uchumba tayari mimi ninaye mchumba na naamini ndo yeye ambaye tutakayefunga naye ndoa.
Di, hebu naomba usiudanganye moyo wako. Acha kudanganya moyo wako. Moyo wako unaelewa vizuri kabisa kwamba unampenda nani. Hata kama nikiwekwa mimi hapo, akiwekwa na Bruno hapo, mbele ya malaika watakatifu, wakiambiwa wakuchagulie wewe mtu ambaye unayempenda, lazima watanichagua mimi. Kwa sababu wewe unanipenda mimi na mimi nakupenda wewe. Umevalishwa pete lakini hujaolewa na hawezi akaja kukuoa yule. Mimi najua kabisa, kwa sababu mimi ndio nitakayekuoa.
Hebu sikia, hebu acha kuongea vitu vyako vya aina hiyo bwana. Acha kuniombea mambo mabaya. Yule ni mpenzi wangu na ndo yeye atakayenioa.
Di, hebu nitazame macho yangu.
We, jamani, yule mkaka alivyoniambia nimtazame macho yake, nilivyokuwa naviangalia vimacho vyake jinsi vilivyo vya mduara. Macho ya mduara afu yanakuwa kama yanarembwa rembwa hivi. We. Mbona nilijikuta huko chini nikianza kutoa maji bana. Nilijua kabisa kufuli langu lilianza kuloa maji. Yule kaka aliendelea kunitazama na macho yake yale. Baada ya hapo akaleta mikono yake moja kwa moja mpaka kwenye kifua changu. Alileta mikono yote miwili akagusa kwenye dodo zangu hapa kifuani. Pap. Ui, I say msisimko niliopata hapo. I say nilipata msisimko mkubwa sana. Nikawaza, Mungu wangu, huyu kaka na nini? Nilijua tu ni kwa sababu tayari nilishampa sehemu katika moyo wangu. Lakini nikawa najiuliza mimi nitawezaje kudate na jambazi? Yule kaka hakutumia muda mrefu. My friend, yule kaka alikuwa yuko very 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 romantic. Na hicho ndicho kitu ambacho nilichokuwa nakikosa kutoka kwa Bruno. Kitu pekee ambacho nilichokuwa nakikosa kwa Bruno ndio kitu ambacho nilichokipata kutoka kwa JJ, kaka jambazi yule. Msikilizaji, alinitoa kwenye kiti nilichokuwa nimekaa. Alinisogeza na kunipeleka mpaka chumbani nikiwa sielewi. Sijui alikuwa anacheza na mimi vipi. Unajua baadaye nilihisi kwamba labda alikuwa labda anatumia madawa. Huyo tukaingia mpaka chumbani. Haikupita muda mrefu, nilijikuta nikiwa sina baadhi ya nguo zangu, nimebaki na kufuli langu tu. Alafu sasa akamaliza pale, akakaa vizuri kwenye kitanda, akanichukua akaniweka kwenye tumbo lake pale, nikawa nimekaa afu hanifanyi chochote, lakini amenigusa tu, ameshika hapa kwenye kiuno changu nikiwa nimekaa na kufuli, nimeko na kufuli langu tu, alafu namtazama hapo mimi, aibu zimenipanda, nani zimenipanda, ge plus nye zimenipanda. Jamani, unajua natamani kukimbia kimbia pale. Yaani natamani kurukaruka pale, natamani anipige miti. Unajua kupigwa? Yaani natamani anipige na miti pale vibaya mno. Alafu sasa akawa hana papara kabisa. Akawa ameshikilia kwenye kiuno, alafu ametulia ananiongelesha tu taratibu sasa ananiambia, "Di, hebu naomba uniahidi kwamba mimi ndio nitakaye kuoa. Naomba uniahidi hapa hapa kwa sababu najua unanipenda." Nilishusha pumzi zangu pale. Nikajikuta tu nilikuwa sina cha kusema zaidi ya kujilaza pale na kumkumbatia. Nikawa nimelala kifuani kwake, nikiwa nimekaa kwenye tumbo lake. Aliendelea kuniongelesha akaniambia, hebu nijibu. Nipe ahadi kwamba mimi ndio nitakayekuoa. Nimekupenda sana. Najua tumekutana katika mazingira ya kihalifu, lakini naomba ufute yote hayo.
Tatizo wewe unafanya kazi ya ujambazi, siwezi kuwa na jambazi mimi.
Ni hilo tu au kuna lingine?
Hilo tu.
Ujambazi, unajua kwamba ujambazi ni tabia. Inaweza kuachwa kama tabia zingine zilivyo. Labda uniambie kwamba mimi nina sura mbaya, ndio kitu ambacho siwezi kukibadili. Ukiniambia kwamba hupendi jinsi ambavyo ninavyokufanyia hapa, basi ukiniambia hupendi hilo hapo mimi ndo nitasema sawa, lakini habari ya ujambazi ninaweza nikaacha.
Kwa hiyo utaacha ujambazi kuanzia leo?
Nahitaji tu niahidi kwamba mimi ndio nitakayekuoa. Kuhusu ujambazi mimi niko tayari kuacha kwa ajili yako. Lakini sitaacha sasa hivi. Kuna kitu nikisha kipata hapo ndo nitaacha.
Ah, we bwana. Niwekee basi. Niwekee bwana.
Msikilizaji, nilianza sasa mimi pale kuiomba ili aweze kunipatia. Msikilizaji alikuwa hana haraka, yani kama hana kazi na mimi vile ujue. Msikilizaji, palikuwa patamu hapo. Stories zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba story na vitendo kidogo kidogo, lakini tendo lenyewe la kuamua sasa kufanya shughuli yenyewe ambayo ndiyo nilitegemea tuifanye, aisee, ilikuwa hatufanyi kabisa.
Zaidi sana alikuwa ni mtu wa kupaka rangi, kufanya hivi, Mungu wangu jamani, jamani, shetani huyu jamani. Unajua nilisahau kwamba nina pete ya Bruno kwenye kidole changu. Msikilizaji, naomba nisiongee mengine hapo. Najua kuna watu single hapa, naomba nisiongee. Naomba tukutane katika sehemu nyingine. Naomba watu single nisiwatese kwanza. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.